Are planning on doing surgeries to help make the lives of the people that we are going to see better.
Anasema wanayo furaha kubwa kuwasili Mpanda, lakini yeye pamoja na timu yake ya watu 18 wanategemea kutoa huduma za upasuaji na wanategemea kutoa huduma kwa watu wengi wenye uhitaji wa huduma ya upasuaji pamoja na yeye pamoja na timu yake.
Okay, we are happy, we are very excited. We have brought all of our supplies and we are hoping that we get a lot of surgeries completed and to take care of all the people, and we will see all of them after surgery to make sure everyone is doing very well. So we are here for this week. We will be screening patients on Sunday, and we hope to see many, many patients that we can provide good care for.
Yake itaendelea kutafuta wagonjwa kutoka wale wanaokuja kuanzia leo na kesho siku ya Jumapili, wanategemea kupata wagonjwa wengi.
And we're very excited and honored you have allowed us to come in here. As you see, we have brought our entire team.
Anaeleza idadi ya madaktari walioambatana nao kuanzia madaktari bingwa wa upasuaji wanne, madaktari bingwa wa craniofacial surgery, lakini madaktari wa upande wa wataalamu wa usingizi, upande wa wauguzi kulingana na idadi aliyohitaji.
We have 4 doctors for surgery. We have 2 anesthesiologist doctors. We have 2 nurse anesthetists. We have 5 nurses, and we have 2 technicians along with us to serve the team.
Wageni hawa ni wageni ambao wana timu iliyo na madaktari bingwa, madaktari bingwa bobezi na profesa mmoja, lakini wataalamu wa kutoa dawa ya usingizi pamoja na wauguzi. Timu hii ina wataalamu wa watoa huduma 18 na tunategemea kuwa nayo kwenye hospitali ya wilaya Tanganyika kwa muda wa siku 7 kuanzia leo tarehe 6 lakini mpaka tarehe 13 ambayo wataondoka kurudi Chicago. Lakini vile vile madaktari hawa wataenda kutoa huduma za upasuaji katika sehemu ya ubingwa na ubingwa bobezi kwenye maeneo makuu matatu. Kwanza ni upande wa craniofacial surgery, ambazo hizi ni huduma za upasuaji wa uso, ambapo kwa majeraha yote ambayo mtu ameyapata, lakini uvimbe kwenye sehemu ya uso, kichwa. Lakini tuna daktari bingwa wa magonjwa ya head and neck, kichwa pamoja na shingo kwenye uvimbe, lakini vile vile matatizo yote ambayo yanahusiana na mfumo wa pua, koo na masikio kama tonsils wamezoea kuita, kadhalika na kadhalika kwenye maeneo hayo. Mimi kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2020 nimekuwa mkuu wa idara ya upasuaji kwenye iliyokuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo kwa tafiti nilizozifanya kwa kuanzia kipindi kile, tulikuwa tuna rufaa huduma za upasuaji kwa wagonjwa zaidi ya 50% ya wagonjwa wote waliokuwa wanahitaji upasuaji katika mkoa wetu wa Katavi, tulikuwa tunahitaji kuwapa referral kwenda hospitali za kanda Mbeya, hospitali ya kanda Bugando, hospitali ya kanda Dodoma, Benjamin Mkapa pamoja na Muhimbili. Kwa hiyo wananchi wengi wamekuwa wakishindwa kufikia zile huduma pale wanapopatiwa rufaa. Kwa hiyo tatizo kama nilivyolielezea, tukiwa karibu na huduma zikafika pale pale, kama ninavyosema mimi kwa wilaya ya Tanganyika, mimi sina mahali popote ambapo naweza nikampata general surgeon. Kwa hiyo kesi zote huwa nazirifaa. Kwa hiyo kama nizikirifaa, yule mwenye uwezo atafika na asiye na uwezo hatafika. Na wengi wao kuna vitu ambavyo vinapelekea umauti ambavyo vingetolewa huduma ya upasuaji kwa wakati visingefikia huko. Mtu anaweza akapata kilema cha kudumu au akapata changamoto ya kudumu ya maisha yake kutokana na uharaka wa tiba ile. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa wa huduma za upasuaji, si tu kwa wilaya ya Tanganyika, lakini kwa mkoa wa Katavi na vile vile kwa nchi yetu bado tunao uhitaji mkubwa.